Naona sasa ingia toka ndo tayari imeshaanza kuelekea msimu ujao, na msimu uliopita mmetoka patupu.
Nani wametoka patupu? Mimi nimetoka patupu au wao wametoka patupu?
Wekundu wa Msimbazi umetoka patupu.
Yes, ni kweli na nimeona na mimi hizo thank you pamoja na watu wengi wanatafsiri thank you saa nyingine ni kama vile ni kwamba hutakiwi au ni mtu mbaya. Lakini sio kweli. Kwa sisi tunaofanya kazi mwatwalibu, saa nyingine unaweza kupewa thank you kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo mmeshindana katika ajira, kwa hiyo ukapewa thank you, watu wakakubali kwa mchango wako ulichokile ulichoweza kukifanya kwenye kipindi ambacho unatumikia ajira yako. Kwa hiyo nimeona watu wengi wanaongelea mjadala kama neno thank you ni kama vile ndio utakiwi na upaswi kuwepo, lakini sidhani kama iko hivyo. Thank you saa nyingine watu wanaweza kuheshimu kile ambacho umeweza kufanya kwa muda uliofanya kazi. Kwenye swala la Simba nafikiri ukiangalia Simba msimu uliopita ni kwamba wachezaji wengi karibuni wasajili especially wa kigeni wameshindwa kutokuwa na msaada kwenye timu na imesababisha, na mimi naweza kusema moja kwa moja imeweza kuisababisha Simba kutokufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka anafika Januari Simba alikuwa bado ni timu ambayo inagombea ubingwa, ilikuwa na nafasi sawa na aliokuwa anaongoza ligi ambaye ni mtani wake wa jadi Yanga. Lakini angalia Simba wakaenda kufanya usajili, wakamleta Baleke, wakamleta Sawadogo, lakini ukiangalia kwa Baleke kweli amekuja ameongeza kitu, ameongeza kwenye swala la Simba kuongeza ufungaji wa magoli, lakini ukimwangalia Sawadogo kitu ambacho watu walikitarajia anaweza kukifanya ameshindwa kukifanya. Ukiniambia nimpe performance ya percentage, naweza kusema ameperform 10% out of 100. Kwa hiyo hata Simba kusema kwamba wanaweza kuachana naye au wameshaachana naye Sawadogo, kwangu mimi nasema ni sawa, ni sawa sawa na Mohamed Ouattara amekuja wakati wa usajili wa dirisha kubwa, lakini ukiangalia na yeye katika nafasi alizopewa bado alishindwa kushawishi kwamba mimi ni mchezaji wa kigeni napaswa kucheza dhidi ya wachezaji wazawa kama wakina Nasoro Kapama. Ulikuwa ukimwangalia unamuona ni mchezaji ambaye ni wa kawaida, ambaye unaweza kusema Tanzania tunao, kama Simba angeweza kuamini wa Tanzania wapo, hata Kennedy Juma angeweza kuwa beta kuliko Mohamed Ouattara.
Okay, lakini wewe ukitazama sasa haya maamuzi umesema kwamba ni maamuzi ambayo ni ya kuungwa mkono. Ujenzi wa Simba uanzie wapi?
Unajua kitu kimoja ambacho kipo na kinatusumbua, natoa mfano sana ambao watu wanashindwa, sijui kama watu wanauona. Moja jambo ambalo alilifanya kocha Nabi kwenye Yanga ni kudevelop player ambao walikuwepo, na kitu ambacho Simba wamekimisi, wamekikosa kwa miaka 6. Yaani Simba pamoja na kuwa na makocha wote kuanzia Aussems, kuanzia Seven, kuanzia Golan nani Gomez, kuja huyu Golan aliondoka juzi na sasa hivi yupo huyu Robertinho. Simba kitu ambacho wamekikosa kikubwa ni development of players. Ni wataalamu mnakiita, yani uendelezaji wa wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo Simba katika misimu 6 waliokuwepo, Simba wameshindwa kuwaendeleza wachezaji waliokuwepo waliowakuta, na ndio maana ukiwaangalia Simba hata wachezaji wa ndani, kwa mfano kila msimu wanasajili wachezaji wengine wa ndani, lakini saa nyingine unaona huyu mchezaji umemsajili mwaka jana kutoka timu fulani, mwaka huu umemwacha, umetumia vigezo gani? Unaangalia time aliopewa ya kucheza. Je, kulikuwa na mabadiliko kwa mchezaji?
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo hilo jambo ndio kubwa la msingi. Kwa hiyo Simba hata kama mwaka huu watasajili wachezaji wengine especially labda wa ndani au wa kigeni, issue kubwa inayokuja ni development au wachezaji waliokuwepo. Ndio kitu alichokifanya Nabi. Nabi amemsajili Salum Abubakar, mtu alikuwa anajiuliza atachezaje wakati yuko Bangala. Nabi amekuja amemsajili Mudathir, mtu alikuwa anajiuliza atachezaje na wakati yuko tayari yuko Faisal, pamoja na Faisal ilileta matatizo Januari, yupo Shua Abubakar, yupo Zawadi Mauya. Lakini ukiangalia wachezaji wote wametumika kwenye kipindi fulani, na wachezaji ulikuwa unaona kila anapopewa nafasi kuna improvement ya kiwango chake na performance yake. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Jambo la msingi, nani anasajiliwa? Nani anasajiliwa? Jambo la msingi kumwendeleza huyo mchezaji uliomsajili.
Okay, mimi nikushukuru sana Jabiri. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hapo Simba kama wakisajili wahakikishe pia kwamba wanafanya development ya players ambao wako ndani.
Yes, naweza kukupa mfano Mua Twalibu, nakupa mfano mmoja wa mchezaji Jimmy Mwanuka, Jimmy Mwanuka yule bwa mdogo yule ambao walitoa under 20 nafikiri.
Mwanuke.
Yes, Jimmy Mwanuke. Ukiangalia kwa mfano msimu wa mwaka jana ulioisha, yule mchezaji alicheza kwa mfano mechi ile ya semi final wakati wa FA Cup ya kule Mwanza ya Simba na Yanga. Ukiangalia kipindi kile nafikiri Shomari Kapombe alikuwa ni mgonjwa kama sikosei.
Ndio.
Ukimtazama yule mchezaji kwenye ile mechi ambayo pamoja Simba anakupoteza, yule mchezaji aliperform karibuni 75%. Unasema yes, huyu ni mchezaji kijana kwenye mechi kubwa kama hii ya watani wa jadi na pressure hii, kama anaweza kucheza kwenye performance hii, sio 100% lakini anakupa 70, 65. Unategemea umuone next season yule mchezaji akipewa nafasi. Lakini angalia msimu huu, ukitafuta yule Jimmy Mwanuke kapewa nafasi msimu huu mechi ngapi au asilimia ngapi ya mechi kacheza, unakosa jibu. Kwa hiyo utafika msimu mwakani ambaye nafikiri ana mkataba wake unaisha mwakani, unaweza kusema huyu sio mchezaji mzuri. Sasa ukitafuta huo uwiano wa kusema huyu sio mchezaji mzuri, unaupata wapi? Yaani unaupata wapi kuthibitisha kwamba huyu hawezi kusaidia Simba? Sio. Kwa hiyo issue ya Simba hata kwa wachezaji wa ndani lazima kuwe na strategy ya kuwa develop wachezaji wa ndani. Nakupa mfano mchezaji mwingine wa Simba ambaye alisajiliwa kutoka Kagera, ambaye alikuwa msimu wa Boko kuwa mfungaji bora, ambapo alikuwa na namba 3 nafikiri kwenye ufungaji. Alikuja Simba kutoka Kagera Sugar, alikuja Simba. Wakati anakuja Simba statistics zake nzuri, lakini angalia nafasi aliyopewa kucheza Simba mpaka leo karudi tena Kagera.
Muhilu. Yusuf Muhilu.
Yusuf Muhiru.
Kwa hiyo issue ni hiyo.
Yusuf Muhiru unasema?
Kwa hiyo issue, yes, namzungumzia Muhiru. Sawa. Kwa hiyo issue ni alikuja na 12 goals. Mchezaji anafunga 12 goals kwenye season akitokea Kagera Sugar. Sawa. Lakini amekuja Simba, unatafuta time ya kusema huyu mchezaji nasema labda kwenye position hii afit. Kwa nini alikuwa anafunga Kagera? Alikuwa anafungaje Kagera? Labda mchezaji huyu labda tumweke kwenye position hii atasaidia timu. Na ile trust yani ya benchi la ufundi kumtrust mchezaji. Kwa hiyo hizo ndo naziona issue kubwa za Simba zinazoisumbua Simba kwenye miaka 5 hii au 6. Kuna hilo jambo. Umeona eh? Ndio jambo ambalo limeweza kuijenga Yanga hii, ambao kama natoaga mfano kila siku kwamba leo TFF wakisema asubuhi au msimu huu akasema kwamba bwana wachezaji wa kigeni mwisho wa 4. Yaani Yanga hawawezi kuwa na presha kubwa kwa sababu wachezaji wa ndani wengi waliokuwa nao na wameweza kusaidia timu kuliko leo Simba ukiwaambia wachezaji wa kigeni mwisho wa 4 watafute wenyeji, watafute wazao wa 26. Watashangaa sana kwa sababu tayari hiyo kwenye wenyeji bado hawana timu nzuri ya wachezaji ambao wameweza kuwasaidia na kuwa wazuri na kuwa tegemeo.